ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala na kitabu chetu cha Mandhumatu Allamiyya li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na darasa lililopita tulisoma beti ya 10 ambayo anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala: wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu. Wal mu'minuna, na waumini, yarawna, watamuona, haqqan rabbahum, kwa haki Mola wao mlezi, wa ila as-samai, na katika mbingu, bighairi kaifin, bila ya namna, yanzilu, anateremka. Walmu'minuna, na waumini, yarawna haqqan rabbahum, wanamuona au watamuona Mola wao mlezi kwa haki, wa ila samai, na katika mbingu, bighairi kaifin yanzilu, bila ya namna anateremka. Tulisoma na tukaona ya kwamba min aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika aqida ahli sunnati wal jamaa, bi anna almu'minina, ya kwamba waumini, yarawna Allah ta'ala fil akhirah, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho ambayo ni yaumul hisab, ni siku ya hisabu. Na pale alivyosema an-nadhimu yarawna haqqan rabbahum, watamuona kwa haki Mola wao mlezi. Almaqsudu hahuna, maqsudio hapa ni yaumul qiyamati, siku ya kiyama. Na siku ya kiyama kwa maksudio gani? Ay fil jannati, ya kwamba peponi. Hawa waumini fil jannati, peponi ndipo ambapo watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watamuona haqiqatan la majaza, watamuona kwa uhakika, si kwa majazi, kwa maana si kwa maana nyingine isiyokuwa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masala haya ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala hiya mas'alatun 'azimatun Min masaili al-i'tiqadi, ni katika masala makubwa katika masala ya aqida, masala ambayo athbataha ahlu sunnati min as-salafi wal khalafi, wameyathibitisha ahlu sunnati wal jamaa katika wanachuoni watangu na wanachuoni waliokuja baada yao, bi anna almu'minina, ya kwamba waumini yarawna rabbahum fil akhirati, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Wa maana Allah jalla wa ala ataonekana akhira na waumini wale watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dalili ambazo zinazoonyesha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qaulullah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Qiyama, qauli Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Qiyama aya ya 22 mpaka 23, miongoni mwa dalili zenye kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, yeye kama yeye mwenyewe ataonekana Allah, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qiyama aya 22 mpaka 23, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawma idhin nadhiratun ila rabbiha nadhiratun. Wujuhun, nyuso, yawma idhin, siku hiyo, nadhiratun, ni zenye kuangalia, ila rabbiha nadhiratun, mbele ya Mola wake mlezi, hizo nyuso zitakuwa ni zenye kuangalia, kwa maana nyuso zitakuwa zinamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili yenye kuonyesha kwamba Allahu jalla wa ala ataonekana siku ya Kiyama. Wa hakadha fassara Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hivi ndivyo ambavyo alivyofasiri Abdullah ibn Abbas pale aliposema ila rabbiha nadhira, akasema nadhiratun ila alkhaliqi, hizo nyuso hizo zitakuwa zinamwangalia nani? Allah muumbaji. Sawa. Kwa hiyo nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zinamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hivyo ndivyo alivyosema Ikrima pale alipofasiri maneno ya Allah jalla wa ala ila rabbiha nadhiratun, qala tanzuru ila Allah nadhra, nyuso zitakuwa zinamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwangalio. Kwa hiyo kifupi ya kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Hii ni dalili ya kwanza katika dalili zenye kuonyesha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama peponi, na watu wa pepo watakaoingia katika pepo ya Allah. Dalili nyingine yenye kuonyesha ya kwamba Allahu jalla wa ala ataonekana siku ya Kiyama na watu wa peponi ni katika suratu Yunus, Suratu Yunus aya ya 26, Suratu Yunus aya ya 26, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ahsanul husna wa ziyadatun, wale ambao, lilladhina ahsanu, wale ambao waliofanya vizuri, alhusna, basi watapatiwa kitu kizuri, wa ziyadatun, na ziada. Sawa. Kwa hiyo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus aya 22, amefasiri maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhusna maana yake ni aljannatu, ya kwamba watu watapatiwa kitu kizuri, wale waliofanya mazuri watapatiwa pepo. Na aliposema waziyadatun, akakusudia ya kwamba an-nadharu ila wajhi llahi alkarim, ziada watakayopewa watu wa peponi ni kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri hapo eh? Hii ndiyo ziada ambayo watakayopewa watu wa peponi. Na hilo amelifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawa al-Imam Muslim Rahimahullahu ta'ala, an Suhaib qal, kutoka kwa Suhaib amesema, qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisoma aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilladhina ahsanul husna wa ziyadatun, akasema alayhi salatu wassalam, idha dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari an-nara, watakapoingia watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, nada munadin, atanadi mwenye kunadi, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, inna lakum inda Allahi maw'idan, hakika nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mna miadi, yuridu an yunjizakumuhu, anataka Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni miadi hiyo. Fayaqulun, watasema wale watu wa peponi, ma huwa, yani watu washaingizwa peponi, halafu Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha mwenye kunadi ya kwamba nyinyi mna kile ambacho amekuahidini Allah, atakupatieni hali ya kuwa mpepo peponi. Yani watu washaingia peponi, halafu kuna cha ziada watakachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kisichokuwa pepo. Maanake kuonyesha hichi ni kibora kuliko ile pepo aliyopewa. Sawa hapo eh? Kisha watasema watu wa peponi, ma huwa, ni nini hiko? Kisha watajibiwa, alam yuthaqil mawazinana wa yubayyidh wujuhana wa yudkhilna aljanna wa yujirna minan nari, hivi je, hazikuwa nzito mizani zetu na zikawa nyeupe nyuso zetu na tukakuingizeni peponi na tukakuokoeni kutokamana na moto? Fayakshifu alhijaba, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha kizuizi. Fayandhuruna ilayhi, watamwangalia watu wa peponi kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Fama a'tahum shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ilayhi, hakuna kitu ambacho watakachopewa watu wa peponi watakachokipenda mno kama vile kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna kitu ambacho kizuri mno watakachokipenda watu wa peponi ambacho atakachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya ziyadatu, na hiyo ndiyo ziada watakayopewa ahlul janna. Tunaelewana uzuri hapo eh? Ndio pale aliposema lilladhina ahsanul husna wa ziyadatun, watapewa hawa kitu kizuri kabisa na watapewa na ziada. Sawa eh? Kadhalika pia katika dalili yenye kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Qaf. Ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Qaf aya ya 35. Ni katika dalili zenye kuonyesha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyamati mbele ya ahlul janna. Suratu Qaf aya 35, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Lahum, hao watu wa peponi, ma yashauna fiha, watakuwa nayo na watafanya kile wakitakacho ndani ya hiyo pepo. Waladaina mazid, na sisi tutakuwa na ziada. Waladaina mazidun, na sisi tutakuwa na ziada. Na akafasiri hilo Ali ibn Abi Talib wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma, waladaina mazidun ay huwa an-nadharu ila wajhi Allahi azza wa jalla, na sisi tutakuwa na ziada, ziada ya wao kuondolewa kizuizi kile cha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana uzuri hapo eh? Na dalaili zipo nyingi, miongoni mwa hizo ni katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu Anasema inna unasan, hakika watu, qalu, walisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hal nara rabbana yawma alqiyamati, hivi je tutamwona sisi Mola wetu mlezi siku ya Kiyama? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, hal tudarruna fi ru'yati alqamari lailatal badri, hivi je mnapata tabu nyinyi katika kuona mwezi wa Lailatul Badri, mwezi wa usiku wa Badri, mnapata tabu nyinyi kuona mwezi huo? Qalu la, wakasema hapana, hatupati tabu wala uzito. Mwezi ambao umeshafikia nusu yake kukamilika ni mwezi ambao hakuna mtu anayepata tabu kuona. Mwezi uko wazi ule pale, ni nani anapata tabu kuona mwezi huo? Hakuna. Akasema pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal tudharruna fi ru'yati shamsi laysa dunaha sihabun, hivi je nyinyi mnapata tabu katika kuliona jua ambalo chini yake hakuna mawingu? Yani kwamba jua linawaka halafu chini yake hakuna mawingu. Hivi kuna mtu anapata tabu kuliona jua? Hakuna mtu anapata tabu kuliona jua. Faqalu la, wakasema hapana, hatupati tabu. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fa innakum tarawnahu kadhalika, basi hakika yenu nyinyi mtamwona hivyo hivyo Mola wenu mlezi, yani mtamwona bila kupata tabu. Tunaelewana nzuri hapo eh? Mtamwona Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kupata tabu. Ni kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama bila ya shida, bila ya tabu yoyote, ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Pia vile vile hadithi ya Abu Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu na hadithi pia ya Jarir ibn Abdullah anasema kunna julusan ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tumekaa kitako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila al-qamari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauangalia mwezi, mwezi ambao ni mwezi wa lailata arba'i ashara, ni mwezi wa siku ya 14. Sawa, ni mwezi ambao umeshakuwa mkubwa, mwezi wa siku ya 14 anauangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaambia innakum satarawna rabbakum ayanan kama tarawna hadha, hakika yenu nyinyi mtamuona Mola wenu mlezi kama mnavyoona huu mwezi hivi leo. La tudhammuna fi ru'yatihi, hamtozongana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huko kumuona Allah jalla wa ala sio kwamba watu watazongana kwamba kuna huyu atanyanyua shingo, huyu labda aweke kistuli, huyu aweke hichi, kwamba labda amuone Allah kwamba ataonekana kwa taabu hivi. Hapana, bali ataonekana kwa wazi na waumini wote watamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika waumini wa peponi. Tunaelewana uzuri hapo eh? Naam. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama na ahlu aljannati, na watu wa peponi. Lakini hilo khalafa fi ru'ya, wamekhalifu katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aljahmiyatu walmu'tazilatu warrafidha wazaidiyya walibadhiyya. Haya ni katika makundi ambayo yamepinga kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo ni aljahmiyya, pia vile vile almu'tazila, pia vile vile arrafidha, ashi'atu arrafidha, pia vile vile azaidiyya, pia vile vile alibadhiyya. Maibadhi ni katika kundi ambalo wamepinga kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Faankaru ru'yata Allah, wao hayo makundi hayo wakakanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo makundi hayo wakakanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yamenukuliwa mara kadhaa maneno ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akisema, man lam yaqul birru'yati fahuwa jahmiyun, yule ambaye hakusema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana basi huyo ni jahmiyun. Na amesema pia vile vile mara nyingine, huwa zindiqun, huyo ni zindiq, Minazanadiqa, yule ambaye hatosema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana, huyu ni katika jamii au huyu ni katika mazanadiqa. Sawa bwana. Kwa hiyo ala kulli hal ya kwamba suala la kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ittifaqu salaf, ndiyo makubaliano ya wema waliotangulia, anna almu'minina yara rabbahu fil akhirah, ya kwamba waumini watamuona Mola mlezi siku ya Kiyama. Sawa bwana? Naam. Na pia vile vile katika jambo lenye kukataliwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haonekani fi dunia, haonekani katika dunia. Tunaelewana uzuri hapo eh? La yarahu ahadun bi'ainihi fi dunya, hakuna yoyote ambaye amemuona Allah subhanahu wa ta'ala fi dunia, hakuna. Tunaelewana uzuri hapo? Hakuna yoyote yule ambaye atakayemuona Allah subhanahu wa ta'ala au aliyemuona Allah subhanahu wa ta'ala fi dunia, hakuna. Tunaelewana uzuri hapo eh? La nabiyu, si katika manabii, wala ghairu nabii, wala asiyekuwa nabii. Hakuna yote yule ambaye alimuona Allah subhanahu wa ta'ala au atakayemuona Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya. Na yale ambayo amekuja kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana fi dunya, hayo yote ni katika yale ya uongo ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa bwana. Lakini pia vile vile ittifaqi ahli sunnati wal jamaa ya kwamba anna al-kafira, kafiri, min ahli an-nari, katika watu wa motoni, la yara rabbahu fil akhirah, hatumuona Allah subhanahu wa ta'ala akhirah. Kafirun min ahli an-nari, kafiri katika watu wa motoni hatoweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo imethibiti katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Kalla, sivyo hivyo, innahum, hakika wao, an rabbihim, mbele ya Mola mlezi, yawmaidhin, siku hiyo, lamahjubun, watawekewa kizuizi, hawatomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana uzuri hapo eh? Kwa hiyo alkafirun hawatomuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Watakayemuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni nani? Almu'minuna faqat, ni waumini peke yao, tena min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo ala kulli hal, kuhusiana na kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo limethibiti kisheria katika dalili za Qur'ani na katika dalili za Sunna ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Haya ni maelezo ile beti aliposema wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, na waumini watamuona Mola wao mlezi kwa haki, kwa kweli. Allahu jalla wa ala ataonekana siku ya Kiyama. Pia vile vile akasema wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, na katika wingu wa dunia bila ya namna anateremka Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya namna yote Allah subhanahu wa ta'ala atateremka, anateremka bila ya namna yote Allah subhanahu wa ta'ala anateremka Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yanaonyesha juu ya nuzulullahi tabaraka wa ta'ala, kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah anateremka. Sisi tunaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fi samai ala arshihi, Allah subhanahu wa ta'ala yupo mbinguni, wala Allah jalla wa ala hayuko kokote, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Mbinguni. Tena yupo sehemu gani? Juu ya arshi yake. Tunaelewana hapo eh? Yupo mbinguni na tena yupo juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana madhhabu ahli sunnati wal jamaa, madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa, anna Allah yanzilu ila as-samai ad-dunya, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia. Yupo katika arshi yake na Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena uteremkaji ambao yaliqu bijalalihi wa izmatihi, Anateremka Allah subhanahu wa ta'ala katika wingu wa dunia, uteremkaji ambao unaoendana na ukubwa wake na utukufu wake. Yeye mwenyewe kama yeye anateremka Allah. Tunaelewana uzuri hapo? Allah mwenyewe anateremka subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwa Allah yupo popote, si itikadi sahihi, bali Allah yupo juu na wala Allah hayuko kokote. Na katika wingu wa dunia Allah subhanahu wa ta'ala anateremka fi kulli laila, katika kila usiku, kama tutakavyoona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dalili zenye kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia, miongoni mwa dalili zenye kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka, sawa anateremka katika wingu wa dunia Allah subhanahu wa ta'ala ni pale katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, yanzilu rabbuna ila as-samai dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Anateremka Allah subhanahu wa ta'ala, anateremka Mola wetu mlezi katika wingu wa dunia katika kila theluthi ya usiku ya mwisho, yani sehemu ya mwisho ile ya usiku, basi anateremka Allah subhanahu wa ta'ala katika wingu wa dunia. Fayaqulu, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man yad'uni, ni nani yule ambaye atakayeniomba mimi? Faastajibu lah, nikamjibu maombi yake. Ni nani anayetaka kuniomba mimi nikamjibu? Man yasaluni, ni nani anayeniomba mimi nikampatia kile anachokitaka? Man yastaghfiruni, ni nani yule ambaye atakayeniomba mimi msamaha? Faaghfira lahu, nikamsamehe yeye. Sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia kila usiku, anateremka Allah kila usiku, anateremka Allah ile sehemu ya mwisho wa usiku anateremka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ananadi yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sehemu nzuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu ya mwisho kabisa ya usiku. Theluthi ya mwisho wa usiku ndio sehemu nzuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika hadithi nyingine ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah yenye kuonyesha kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ila samai dunya, katika wingu wa dunia. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin, hakuna katika siku, ma min yawmin, hakuna katika siku, afdalu inda Allahi, siku ambayo iliyokuwa bora mbele ya Allah, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Hiyo siku ya Arafa, yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samai dunya, anateremka Allah subhanahu wa ta'ala katika wingu wa dunia. Fayubahi bi ahli al-ardh ahla as-samai, anajifakharisha kwa watu wa ardhini mbele ya viumbe wa mbinguni. Tunaelewana uzuri hapo eh? Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa vile ambavyo wanavyofanya watu waliokuwa katika viwanja vya Arafa, anajifakharisha mbele ya viumbe vilivyokuwepo mbinguni, anajifakharisha Allah. Tunaelewana uzuri hapo eh? Kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia subhanahu wa ta'ala. Lakini hautakikani kuleta namna vipi anateremka Allah, la, haitofaa. Kama alivyosema Imam Malik rahimahullah ta'ala, kuuliza juu ya kaifia, ile namna imma ya kustawi kwa Allah na mingineyo, kuteremka na mingineyo, bid'a, wasualu anhu bid'a. Na kuuliza vipi anateremka Allah, hiyo ni bid'a, ni uzushi, haifai. Ndio maana akasema wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, na katika wingu wa dunia bila ya namna anateremka Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana uzuri hapo eh? Kwa hiyo beti hii leo tumeweza kuchambua kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, na katika yale ambayo wanaamini ahlu sunnati wal jamaa ni nuzulullah subhanahu wa ta'ala ila samai dunya, kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wingu wa dunia.
Mambo mawili muhimu sana hayo. Lada kulli muslimin, ni juu ya kila Muislamu aamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama na ya kwamba atateremka bila ya namna yote Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Tunaelewana uzuri hapo eh? Naam, huu ni uchambuzi mfupi wenye kuelezea kuhusiana na kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuteremka kwa Allah jalla wa ala ila as-samai ad-dunya, katika wingu wa dunia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.